Mchungaji Christopher Mtikila amefariki dunia leo asubuhi baada ya gari dogo aliyokuwa akisafiria kutoka mkoa wa Njombe kwenda jijini Dar es Salaam kupinduka katika kijiji cha Msolwa nje kidogo ya mji wa Chalinze mkoani Pwani. Mmoja wa majeruhi aliyenusurika katika ajali hiyo, Mchungaji Patrick Mgaya, ameliambia shirika la utangazaji Tanzania TBC kuwa gari hiyo ndogo aina ya Toyota Corolla ambayo ilikuwa ameikodi kutoka mkoa wa Njombe kuwaleta jijini Dar es Salaam ilipinduka baada ya kumshinda nguvu dereva wakati akijaribu kukwepa malori mawili na gari ndogo ambalo lilikuwa likiovateki moja ya malori hayo kwa mwendo kasi. Mwandishi wetu Joseph Chiwale ametutumia taarifa ifuatayo.
Mwili wa mwenyekiti wa chama cha DP Mchungaji Christopher Mtikila ambaye amefariki dunia papo hapo leo alfajiri baada ya gari dogo alilokuwa akisafiria kutoka mkoani Njombe kwenda jijini Dar es Salaam kupinduka katika kijiji cha Msolwa nje kidogo ya mji wa Chalinze, ukipokelewa na ndugu na jamaa wa karibu katika hospitali ya rufaa ya Tumbi. Nimezungumza na mmoja wa majeruhi aliyenusurika katika ajali hiyo, Mchungaji Patrick Mgaya, ambaye amesema ajali ilitokea baada ya gari kumshinda nguvu dereva wakati akijaribu kupisha lori kubwa lilokuwa linakuja mbele yake ili lisigongane uso kwa uso, huku pembeni kukiwa na magari mengine mawili.
Tulipofika mbele ya Mdaula kukawa kuna lori limepaki pembeni, alafu akawa kuna lori lingine linatoka mbele yetu likaja upande wetu, na sisi tulikuwa tumeongozana na cruiser, na cruiser nayo ikahama ikaja upande wetu. Kwa ili tusigongane, dereva alihamisha gari kuipeleka porini. Kufika huko ndio tumepinduka vibaya sana. Mchungaji amefariki pale pale.
Amesema mara baada ya ajali hiyo Mchungaji Christopher Mtikila alirushwa nje kupitia kioo cha mbele na kisha gari kumlalia kifuani. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Pwani, kamishina msaidizi Jafari Ibrahim, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kueleza kwamba bado polisi wanaendelea kuchunguza chanzo cha ajali hiyo. Katika gari hiyo ambayo ilikuwa na watu wanne, Mchungaji Christopher Mtikila alikufa peke yake na abiria wengine wawili pamoja na dereva wa gari hiyo walijeruhiwa. Mwili wa marehemu Mchungaji Christopher Mtikila umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Pwani Tumbi, na majeruhi mmoja bado anaendelea kupatiwa matibabu katika kituo cha afya cha Chalinze, huku mwingine akiwa ameruhusiwa kutoka na afya yake kuendelea vizuri. Joseph Chewale, TBC,